Karibu Latona Hotel.
Kanisa Katoliki wakichukua hata maeneo wanawaza mambo ya miaka 100 inayokuja, ambayo hata wale waliochukua maeneo unakuta hawapo duniani. Cha kwanza wanaanzisha hivyo na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo mizuri, tukiwa ndani ya hili kanisa hapo hapo tuwe na sehemu ya kutolea elimu. Wanatengeneza mifumo ya seminari, wanatengeneza mifumo ya afya kwa maana ya vituo vya afya ndani ya kanisa. Mimi nawashukuruni sana ndugu zangu wa Serengeti kwa kunialika bila kujali itikadi yetu ya huyu ni Msabato. Hiki inatuhusu wote na huwa nakikumbuka sana. Ndio maana mimi nimejitoa kwamba kazi yangu nitakuwa nachangia sana kwenye mambo yanayohusu elimu, mambo yanayohusu afya na mambo yanayohusu huduma ya Mungu. Hii kwa maana ya hewa au wakati tunavuta hii pumzi ya uhai, kuna wakati unaipambania sana hata ukiwa na hela nyingi. Kumbe unaweza kuwa uko kijijini kule unalima unakuwa unafua maisha kuliko mwenye pesa. Kwa hiyo ukiwa nazo hizi pesa, wakati mwingine Mungu ndo ametukirimia, tunatakiwa tumrudishie. Wakati Musa anamlilia Mungu, sasa namna ya kuvuka yale maji, si mnakumbuka eh? Kuna swali aliulizwa kwamba una nini? Una nini mkononi, si ndio? Aliposema alichokuwa nacho ambacho ni fimbo, akasema basi inyoshe hiyo fimbo. Sasa ile kwa sisi waumini tunachofundishwa ni kwamba ukiwa unaanza uwe umejua unapoanza, ili sasa ukinyosha tu unasaidika.
Ukiona umenyang'anywa mwanaume, omba rozari. Rozari ni majibu kabisa, nawaambia wale vijana ambao hawajaoa, omba rozari, itajibu pale pale. Ukitaka kwenda kumkopa mtu, nenda na rozari. Wakati unaongea naye unaishikashika, unaishikashika, lazima huyo mtu atakupa hela tu, hana namna, hana namna. Mimi nikitaka kwenda kumwomba mtu naenda karozari, naingiza mfuko kama ni hela natoa huko na iminya minya. Bwana, Nafanikiwa, ananikubalia. Kwa jamani, swala la Mungu mtu asikudanganye, liko pale pale. Na unajua kwa nini naogopa wanakwaya? Kwani ukifa ni watu gani wanakuimbia? Mimi naogopa sana. Mimi nataka nikifa niimbiwe. Ukitaka kulete baraka kwa sana wanakwaya. Hata paroko akitaka kuwafukuza sana jipanga. Kwaya nenda haraka haraka. Sipaka jipange. Sipaka jipange. Au ni uongo?
Lakini sisi katika kanisa tunasema uwepo una maana kubwa sana. Kwa hiyo uwepo wako tunaushukuru sana. Na zaidi sana hata hili tunalifikia na kulifanikisha kwa sababu kulikuwa na nembo ya jina lako. Tunafikia kwaya kufikia lengo lao la kupata milioni 15 kwa sababu kila aliyetoa na kila aliyechanga, mbali na kwamba anatambua kwamba ni kwa ajili ya huduma ya Mungu, lakini ni kwa ajili ya upendo wa kufanikisha ili uweze kufanikiwa katika kusimamia hiyo harambee. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Hongera sana. Mama Maria ni kimbilio letu, hajawahi kutuangusha. Kwa hiyo kila tunapokutana na watu kama hao wanasema neno, tunajifunza kitu pia kutoka kwao. Unaweza ukaona watu wana mafanikio, wamefika mbali, ukazani oh hawasali, labda wana njia za magendo, kumbe wanapiga goti, wanafanyaje? Wanasali. Mmemsikiliza Mzee Rhimo alivyosema.
Kwamba kipaumbele chake namba moja ni kumtanguliza nani? Mungu. Mmemsikiliza mzee Chandi alivyosema. Yeye paka akasema kwamba kuna mitume wako mbinguni, kumbe na yeye ana mpango wa kwenda wapi? Mbinguni.
Katika kwaya yetu sisi tuliweka program kwamba kila mwaka tuwe na, kuanzia mwaka jana kwamba tufanye tamasha, lakini kwa malengo mbalimbali. Mwaka jana tulifanya kwa kuanza, lakini mwaka huu tulikuwa na lengo la kukusanya milioni 15 ambayo kiukweli kwa kupitia wadau mbalimbali, walezi na mgeni rasmi na mgeni maalum na baba paroko pia tumeweza kukusanya hicho kiasi cha milioni 15 kimeweza kutimia kwa leo. Lakini lengo letu zaidi ni kwa ajili ya kununua vifaa vya muziki ili tuweze kuimba kwa kisasa zaidi, lakini pia kuanzisha mradi mmojawapo ambao tutaona kwamba unaweza kuisaidia kama kwaya kama chanzo cha mapato ili kiweze kutusaidia katika shughuli mbalimbali za kitume katika kwaya. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa majitoleo yao, tunasema asante, tunawakaribisha sana, lakini pia tunawatakia kila lililo jema pale walipotoa. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.
Lakini katika tamasha letu pia la leo tulikuwa na ujumbe wetu maalum ambao ulikuwa ni kupinga vita mmomonyoko wa maadili. Tunaona katika jamii ya sasa mambo mengi yameharibika, vijana wengi wameharibika, watoto wa kike na wa kiume wameharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunapinga vita mmomonyoko huu wa maadili na kusisitiza watu waishi katika maadili yao. Tamaduni za Waafrika zifuate, tamaduni za kila kabila zifuatwe pasipo kuharibu haya maadili. Kwa kuwa tulialika kwaya mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kwa mfano tulialika kwaya kutoka Shinyanga, nyingine ilitoka Kahama na wengine jirani zetu wa Burunga. Kwa hiyo kupitia hizi kwaya tunaamini watu wengi wamepata kujifunza na neno la Mungu limepata kukua kupitia hizi kwaya, na watu pia wameweza kujifunza vitu mbalimbali.
Tumealikwa na parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi hapa Mugumu. Lengo kuu lilikuwa ni kuja kuinjilisha kwa njia ya nyimbo, lakini bali na kuinjilisha kwa njia ya nyimbo, tulifika hapa kwa ajili ya kuweza kutangaza lile neno. Sasa hivi kuna jambo kuu lililojitokeza sana kwenye ishu ya ukatili. Watoto wetu wanafanyiwa ishu za ukatili, wakina mama pamoja na wakina baba. Lakini ujumbe wetu wa leo asilimia kubwa umelenga kwenye jamii. Mimi binafsi nimefurahi na nimeshukuru kufikisha ujumbe huu ili tuweze kubadilika kuendana na mienendo ya Mwenyezi Mungu anavyopenda. Sana sana nyimbo zetu tumegusia katika aina mbalimbali za ukatili: ukatili wa kijinsia, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi na mambo mengine mbalimbali. Hivyo binafsi mimi nimefurahi huu ujumbe umefika kwenye jamii, watoto wetu wamejifunza, jamii nzima imejifunza. Lakini pia na wahasa wazazi watenge muda wa kuweza kukaa na watoto wao katika majumba yao na kurudi nyumbani, mbali na shughuli zao za kila siku wanazozifanya, waweze kukaa na watoto kuweza kuwasikiliza, wawape muda watoto kuongea nao ili waweze kutambua na kusikia yale yanayowakuta huko kwenye jamii au wakati mwingine wakiwa shuleni.
Tukio hili au tamasha hili ambalo tumealikwa na kwaya ya Mtakatifu Maria Mama wa Mungu, tumejifunza mambo mengi sana. Mojawapo kwanza ni ukarimu wa kwaya hii, lakini lengo kubwa katika matukio kama haya ni kuinjilisha. Lakini ambacho pia tumejifunza katika kwaya hii, kwanza kabisa, yani kimsingi ni kwamba wenzetu wana umoja, wana ushirikiano, kama nilivyosema kwanza ni wakarimu. Kwa hiyo na sisi tumejifunza kupitia ukarimu wao. Kwa hiyo tunakaribisha sana kupata nafasi kwa hii Mtakatifu Maria Mama wa Mungu, basi tunawaalika mjongee kisha